Waandishi wa habari ya mjambo kwanza. Yes. Nafikiri taomba radhi kidogo kuchelewa sababu muda wetu ulikuwa saa 11 kamili. Tuanze zoezi ya press conference hii hapa leo. Lakini kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga anavyojua yeye. Kwanza nawashukuru kwa uvumilivu wenu na uwepo wenu nyinyi hapa saa hizi. Nafikiri kama mmetambulishwa vizuri, mimi kama mwenyekiti ya Jumuiya wa Kongo waishio Tanzania, kitu ambacho kinanifaa niwaite nyinyi saizi hapa ni kwa sababu ya kuomba msamaha kwanza kwa ndugu zetu wa Tanzania. Ile tunasema kwanza qu'est-ce qu'on appelle ba sportifs banawaita nini?
Mashabiki.
Washabiki wa Yanga. Mimi kama mwenyekiti kwa niaba ya Wakongo wote naomba msamaha kufuatana na tokeo ilitokea Kongo Lubumbashi wakati walienda kucheza match ya Yanga na TP Mazembe. Hapo hapo en particulier naomba msamaha kwa wanayanga wote kwa ujumla. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ni kiongozi. Kama kiongozi ni kama balozi wa pili wa Kongomani Tanzania, ambayo tunawakilisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo sisi tuko tunaishi leo na Wakongo wote ambao wako hapa. Kila siku naongea, Wakongomani wanatakiwa waishi Tanzania kwa kuheshimu sheria ya serikali ya Tanzania. Na Wakongo wengi wako hapa, nafikiri wameisha wao wa Tanzania. Wakongo wengi wanaolewa na Watanzania, wanazaa, tunaisha kuwa damu moja, wa ndugu. Sasa wakati nilivyosikia hiyo tatizo ilitokea Lubumbashi, sisi kama viongozi kuanzia balozi mwenyewe na mimi mwenyewe tukaona ni jambo mbaya sana, lazima tukemee kitu kama hicho. Cha kwanza tuombe msamaha kwa ndugu zetu. Kitu cha pili, lazima tukemee ile tabia mbovu ambayo hatuitaki kuisikia. Sisi tuko hapa tunaishi kwa usalama kabisa, tuko na amani kabisa 100%. Sasa hatuwezi kutaka ile amani yetu, upendo wetu ambao tuko na Watanzania uharibike kwa sababu ya watu fulani, watu wachache. Hatuwezi kukubali kitu kama hicho. Ndio maana nilisema kwanza niite nyinyi waandishi wa habari nifanye press conference ya kuomba msamaha kwa ndugu zetu wa Tanzania kwa ujumla. Na kuna mipangilio ambayo tutaikamata sisi kama viongozi kukemea ile tabia, haiwezi kurudia tena mara ya pili. Nafikiri ndio maana naliwaita hapa ili nijaribu kutoa pumzi yangu na kutoa message kutoka kwa balozi. Hii naongea hapa inatoka kwa balozi na kwangu mwenyewe. Tumekemea kabisa ile tabia na haiwezi kurudi tena na hatutaki kuisikia tena ile kitu. Tutaifanyia kazi sisi. Nafikiri ndio kitu muhimu ambacho naitaka niwaite nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi ndio mnapeleka message popote pale duniani. Iwafikie wandugu, waipokee, naomba waipokee kwa roho moja, kwa nia njema kabisa. Asanteni sana. Nafikiri kama ulinifuata vizuri, nimesema kwanza sisi wenyewe kama viongozi wa jumuiya ya Wakongo waishio Tanzania tuko katika process ya kutaka kutengeneza ile fasi kuzima, kukemea ule uhalifu. Ndio maana ni kitu cha kwanza tulipanga hivi, tukasema tufanye kwanza press conference ya kuomba msamaha kwa ndugu zetu, kitu cha kwanza, kwa sababu mtu huwezi kumwendea kabla hujamuomba msamaha, atakuona kitu unafuata ni kama vile unaenda kumtoneza tena kile kidonda. Ndio maana tulipenda cha kwanza tuombe msamaha, ndugu zetu wapokee msamaha wetu, afu baadaye process ipo ya kuwakutana na wakubwa viongozi, tuongee nao na tujaribu kutafuta njia ya kukemea moja kwa moja ile kitu isirudi tena.
Any